Mfanyakazi wa zamani wa kampuni ya OceanGate ambayo inamiliki chombo cha Titan kilichopotea baharini alionya kuhusu matatizo ya kiusalama kwenye chombo hicho mwaka 2018. Nyaraka za mahakama Marekani zinaonyesha kuwa David Lochridge, aliyekuwa mkurugenzi wa Marine Operations wa kampuni hiyo, alielezea wasiwasi wake kwenye ripoti ya uchunguzi. Ripoti hiyo ilibaini masuala kadhaa yaliyokuwa yakizua wasiwasi wa kiusalama, ikiwemo jinsi eneo la ndani la chombo hicho lilivyojaribiwa. Lochridge alisisitiza kuwepo na hatari kwa abiria wa Titan ikiwa chombo hicho kitafika kwenye kina kirefu. Anasema tahadhari zake zilipuuzwa na aliomba akutane na mabosi wa OceanGate uso kwa uso, lakini aliishia kufukuzwa kazi, nyaraka hizo zinasema. Pia kampuni hiyo ilimshtaki kwa kuweka wazi taarifa za siri, hali iliyomfanya naye aishtaki kampuni hiyo kwa kufukuzwa kazi kinyemela. Kesi hiyo hatimaye ilisuluhishwa. Katika hatua nyingine, barua iliwahi kutumwa kwa OceanGate toka kwa Marine Technology Society MTS Machi 2018 na kudai kuwa hatua za majaribio zinazotumiwa na OceanGate zinaweza kusababisha madhara madogo hadi makubwa. Chombo cha Titan ambacho kilielezewa na kampuni hiyo kuwa ni cha majaribio kilitengenezwa kwa vitu ambavyo si kawaida kwa vyombo vinavyotumika kwenda chini ya bahari. Eneo la ndani ambamo abiria huketi limetengenezwa kwa carbon fiber na sahani za mwishoni zenye titanium na kidirisha kidogo kwenye mwisho mwingine. Kwa mujibu wa BBC, ili kuhimili shinikizo kubwa la kwenye kina kirefu cha maji, inahitajika material yenye nguvu kuzuia uzito wa maji juu unaosukuma chombo chini. Carbon fiber ni bei rahisi kuliko titanium au chuma na ni imara, lakini haijafanyiwa majaribio kwa vyombo vinavyokwenda chini ya maji kama Titan. Kwenye mahojiano na Oceanographic mwaka jana, CEO wa OceanGate Rush Stockton alinukuliwa akisema carbon fiber inatumika kwa mafanikio kwenye yati na kwenye ndege, lakini haijawahi kutumika kwenye submersibles zenye watu. Kwenye nyaraka za mahakama, Lochridge alidai kuwa eneo la ndani ya chombo hicho halijafanyiwa majaribio ya kutosha pale chombo kinapokumbwa na shinikizo kubwa na kuchunguzwa kuangalia matatizo yanayoweza kujitokeza. Lochridge aliitaka kampuni hiyo itafute wakala wa nje ili akifanyia uchunguzi chombo hicho na kukipa idhini. Kingine alichogundua ni kwamba kampuni iliyohusika katika utengenezaji wa baadhi ya vitu katika chombo hicho cha Titan ilikuwa imekicertify ama imekitolea idhini kwenda katika urefu usiozidi mita 1300, huku mabaki ya meli ya Titanic yakiwa yamelala katika kina kinachofika mita 3800 chini ya uso wa bahari. Kutokana na kubainika kwa hili, kumekuwepo na mjadala mkubwa zaidi kuhusiana na namna ambavyo mmiliki wa kampuni hii ya OceanGate Bwana Rush alivyokuwa anapuuza baadhi ya vitu ambavyo kama angekuwa anajali janga hili lisingetokea, ambalo limeteka hisia za watu wengi duniani kufuatilia kama watu hao watano akiwemo mwenyewe huyu kama watatoka hai, wakati ambapo juhudi za uokozi zikiendelea, na wakati huo vile vile muda unazidi kuyoyoma wa salio la oksijeni ambayo wako nayo katika chombo hicho cha Titan.